Basi bado tuko tunazidi kusonga mbele, ni 36 tena zaidi, wanaita Lady Liar, Lady Liar 36. Tunazidi kusonga mbele. Kumbuka basi 0769010172 namba za simu. Fika pale Mbauda sokoni kila siku, pata movie safi kabisa, na maanisha Arusha. Singida fika pale Generic Stand kama kawaida, lakini bila kusahau pale stand ya Msufini karibu na shule Muhanga. Huduma zetu ziko pale safi, lakini pia tembelea ofisi iliyoko pale Ngarno Darajani na pande za pale Moshi Pasua sokoni na maeneo mengine mengi tu, bila kusahau watu wangu wa maana katika kona zote za Tanzania. Unaposikia mtu anarushwa hapo katika movie, popote pale ulipo, basi unaweza kumtembelea kama kina Dismas Liz na wengineo, basi unaweza kuwatembelea ili upate bomba ya huduma poa zaidi kwao. Ukifika koni kama vile umefika kwa Full Respect Family. Lakini pia kwa unahitaji movies za jumla za makava, basi fika Kariakoo mtaa wa Agreni na Likoma kila siku za Jumatatu na kuendelea. Karibu sana, karibu sana. Hii ni sehemu ya 36. Bado tuko na picha inaitwa Lady Liar.
是是是是。
Haya basi tunaanzia hapa. Ule photographer akawa amekabidhi zile picha, Changawa akasepa akaondoka zake. Sasa akawa anajaribu kuangalia hii picha ya mtaani hii. Bado tena iko karibu na Bailing King. Alafu ndo sasa hapa kama mwanaume hapa inakuwaje? Lakini pia na picha nyingine alimuona binti amepigaga na ule jamaa kipofu. Hii jamaa usiri anaijua huyu photographer, maana nimpiga picha muda mrefu, kaona kumbukumbu ya picha nyingi. Tunakuja kwa madam. Leo hali yake sio nzuri, anakohoa.
去，
Kumbuka nao ana plani ya kumuua toka mwanzo.
去，
Ah, mama unajisikia vibaya.
夫人，
Basi mfanyakazi anasema mna shida madam.
带去。
Ngoja nikakuletea dawa mara moja. Akamba haina haja. Nitakwenda kumletea mama dawa mwenyewe, wewe baki hapa.
小姐，这是我们下人的事儿，还是我去吧。我说我去，
Tamletea dawa atameza. Nafikiri akinywa dawa kifua kitaachia. Binti akaenda ndani kuandaa dawa. Amletee mama.
窦小涵，
Akasikia Dong Sihan.
动点手脚，
Huu ndo wakati wa kupiga hatua na kusonga mbele zaidi. Hiyo dawa changanya sumu mumue madam.
我答应过你，
Ambaye nilisha kuahidi nitafanya. Sasa kama nilikuahidi nitafanya, pressure nini?
好了，
Hebu angalia kwa makini. Unaweka sumu sasa. Wamedhamiria leo amue mama kabisa. Kwenye ile dawa ikawekwa sumu.
才多
Akambona ni kidogo sana hiyo. Wanafikiri tamu unatakiwa ukimpa na kufa dakika.
麻烦的。
Kama nikimpa nyingi italeta tabu, anambia msogea bana, ongezea mzigo, akaongezea tena.
一小包。
Hii inatakiwa asipoteze time. Yaani akikamatwa tu hapo hapo hata apewe nini anakufa. Asichukue muda mrefu. Haya, pelekea hiyo dawa. Dawa imechemshwa fresh kabisa. Binti akaamua kuipeleka. I say, hatari. Sasa amekaa chemba anaangalia nini kinakwenda kutokea. Ni sumu hiyo.
妈妈，这个药苦，喝的时候
Aka mama, hii ni dawa. Utakapokunywa hii basi utajisikia vizuri tu kuanzia sasa.
亲自为妈煎的药。
Anasema nashukuru sana binti yangu, asante. Asante sana. Laiti angelijua maskini ndo sumu yenyewe hiyo. Yeye mwenyewe anashindwa, lakini sasa wale jamaa si anataka iwe hivyo ili mali zibaki mikononi mwao.
夫人，夫人有访客。
Sasa ghafla anaambia kuna mgeni.
是。
Akama nani mwambie ingie. Basi ilikuwa ni Bai King pamoja na mkewe wamekuja, mchumba huyo.
怎么来了？
Jamani karibuni sana.
妈妈今天身体不好，有很重
Jamani karibuni pia mamangu alikuwa ajisikie vema.
多了。
Alikuwa mama hata ile sumu alikuwa bado hajanywa.
人坐。
Jamani karibuni mkae, karibuni sana. Mama alifurahi sana kumwona binti huyo. Karibuni sana.
夫人近来身体可好？我们
Ingawa hali yako sio njema, pole sana.
的，
Na sisi tumekuja kukusalimia. Nasema nashukuru Mungu naendelea vema sasa.
只是不知道，白
Binti sema lakini ni vizuri usingelikuja hapa. Mimi nishamaliza issue yangu toka siku ya msiba babu. Mama anambia lakini nini unachokizungumzia? Hapana mama.
跟一个陌生的男人，
Mimi sikupenda tu, kuna vitu ambavyo nikimwona binti navikumbuka. Binti ambaye
他认错了人，我已经跟二爷解释过。
sio hivyo basi tu.
他只是一个
Jamaa akaba na tuache. Kuna namna bibi anakuwa anamuona jinsi yangu tofauti. Sisi tumekuja
不会影响我们的感情，
kuonyesha kwamba sisi tunapendana sana na
但这个误会刚好让我们更
tumeamua kuwa karibu zaidi.
那就好。
Basi ni habari njema.
妈，这是在别人家呢。
Sasa bado hajampa mama mwaliko. Akamba sasa jamani, ninyi mmekuwa wapenzi kwa muda mrefu. Ni vizuri sasa mngelioana mapema. Hii ingelikuwa jambo jema sana eh?
久久的，
Lini mnafunga ndoa yenu?
是
Akawa sasa amewawahi kabla wenyewe hawajasema.
也连
Mnafunga ndoa lini? Akamcheki.
说啊。
Sasa sema, maana mama mwenyewe amekuja kwenye pointi kwenye 18 kama hii. Asa bwana madam, hata hivyo tumekuja hapa kukupatia habari njema.
就是
Habari njema ni kwamba sisi tunakufunga ndoa mapema sana wiki inayokuja. Next week basi tutafunga ndoa.
你可以
Anasema usingenialika ningekasirika kweli.
不理。
Afadhali umekuja kuniambia mapema. Mama mwenyewe anapenda sana utani.
蒋欣还说啊，从小孤苦无依，
Sasa Baizi King anasema kwa kuwa binti ana wazazi, alikuwa anatamani upate kuwa shahidi wa hii ndoa, utakuja kusimamia mipango.
所以希望
Anasema basi nimefurahi sana.
儿啊，是我最近这段时间最开心的事儿了。
Basi habari hizi zimekuwa njema. Sema ndio.
要去吗？
Lakini mama, unaweza kweli kwenda na hali iliyokuwa nayo?
他吃妈呀，事情你会
Anasema nitakwenda tu. Maana alihisi kama vile mama si hali yake si nzuri. Anasema nitakuja, nitajitahidi nifike.
总
Lazima nishuhudie binti yangu ukiolewa. Nitafurahi sana.
夫人说你做干女儿好。
Nitafurahi kwa kweli.
妈妈，
Maana wewe ni binti yangu. Lakini mama unamhitaji hivyo kabinti kara wivu.
干嘛？
Ana wivu kweli kweli. Mimi si tayari ni binti kama na wewe wivu wa nini?
说了
Hata mimi natamani kuwa na binti mwingine, binti atakuwa ni binti yangu.
的，
Kwa ni wewe ni mtoto wangu na ni mtoto wangu pia. Itakuwa ni furaha sana siku hiyo. Tutakwenda kwa pamoja. Jinsi yangu anamaanisha wewe Donsiana anamaanisha kweli hapendi yani.
如果叶心不喜欢的话，
Lakini kama hapendi basi sawa mama, mimi akamba haina haja, atapenda tu, si ndio?
星儿，
Sia.
心多懂事儿，
Unabidi umpende. Huyu ni sawa na ndugu yako sasa.
不说话就是同意了。
Ha? Basi habari zikawa zimefika.
叫一声
Naomba uniite mama sasa kuanzia leo. Jinsi yangu utaniita mi mama.
二爷，
Kama saa second master unasemaje? Hatimaye nimepata mama tena jamani. Bado safi. Muite mama, usipomuita mama anaweza asije. Sasa mama tu, mama mwema. Yeah.
干妈，
Good mother. Safi sana. Kiukweli ni mama yake mzazi. Sasa Donsiana anavyosikia hivi anazidi kupata ukichaa. Yaani anazidi kukasirika kweli kweli.
是我当年的嫁妆，给你当结婚礼物。
Sema wapumbavu hawa. Basi mama anasema ina tatizo. Nitajitahidi kuja, lakini pia nina zawadi nataka nikupe. Akamfunga cheni fulani kwenye mkono. Hii ni zawadi mama ameamua kumpatia bibie.
谢谢父。
Basi asante sana madam. Asante sana good mother. Mama mwema, nashukuru sana. Mama anasema sawa, niite hivyo. Kisahau tu mimi nitakasirika. Wewe unaniita hivyo kila tunapokutana. Basi ile siku naambiwa binti alikasirika Donsian. Kama ilivyo kawaida yake, siku akaenda baa alikunywa pombe kuliko kawaida. Eti kitendo tu cha huyu mama kuwa karibu na huyu binti yake kinamchanganya. Kalewa kweli kweli. Sasa kuna muuni mmoja alikuwa anamfuatilia binti nyuma nyuma tu. Anamkuta binti anayumba tu yuko hovyo hovyo.
哎，
Hey,
美人儿，
mwanamke mrembo, vipi unanikumbuka?
老娘
Nimepotea hapa, sitaki kusikia habari zako, toka. Yule muuni akawa anazidi kumsomea, sikiliza basi wewe. Spidi unakwenda wapi?
Unanikumbuka ile siku usiku hapa?
今天你
Na leo na hasira sana ile siku ile babu wako. Usimtaje babu hapa, mpuzi mkubwa yule. Usimtaje hapa.
什么？我的宝贝女儿？
Anamsifu ho binti yangu wa pekee. Mama naye sijui binti yangu. Wapuuzi wakubwa hawa. Yaani kakasirika tu kitendo cha kuona wanazidi kumfanya binti kwa karibu na wao.
陈
Wananisaliti mimi kila siku, wajinga hawa. Jamaa hata hamuelewi. Huyo binti leo amekunywa pombe imemfanya awe chizi nini? Anaongea vitu ambavyo sivielewi elewi. Binti akamkamata, amba sikiliza. Hebu niambie, eh? Niambie tu.
能爱我一个女儿？
Unaweza kunipenda mimi kama binti yako? Hmm? Ukanipenda mapenzi ya dhati kama binti yako wa pekee? Bala. Naona unaona unaleta mapenzi ya baba na mtoto hapa, eh?
父亲跟
Eh? Umeshaona mimi dingi yako sio? Haina shida.
你乖女儿疼你，
Haina shida. Nitakufanya kama mtoto wangu. Unaongea nini fala wewe? Kamkata kibao. Huyu jamaa akakasirika. Mtoto wa kike unanipiga mimi kibao na iti.
贱货！
Unanipiga kibao? Nataka kumkata ngumi mara kazuiwa. Weda. Shingshao sio alikuwa anapita pita wapi saizi huko akamfuma wewe.
郑少，
Mbavu kabisa.
你的声音我认得，我以前跟你混过，
Sasa nafikiri unafahamu kituo cha polisi kilipo, si ndio?
我送你。
Sasa nenda peke yako kabla sijakupeleka. Ndio baba, napafahamu takwenda. Aende. Ameunga mazima. Sasa anamjua kama mwandishi wa habari. Amba vipi wewe? Uko salama bibi?
你谁？
Anasema kwani wewe nani? Wewe nani? Fata biashara zako mpuzi nini wewe? Anasema ishe, mimi ni mwandishi wa habari. Naonekana leo umelewa hata kiasi cha kwamba huwezi kunitambua. Kumcheki ndo akamkumbuka vema. Ala, ni wewe? I say, wewe ndo nilikuwa nimekufuata hadi kule kwako, mwandishi wa Hubao. Ha? Mwandishi wa habari wa kitengo cha Hubao.
时间
Afadhali nimekupata maana mwanzo nilikuwa nakutafuta kweli kweli. Ha? Sasa nafikiri utanisaidia shida yangu.
最好
Naomba tukalale pamoja. Eh? Unamaanisha nini? Anasema sikiliza. Yani tukilala pamoja mimi na wewe ina maana kwamba kazi yangu unaweza kunisaidia kirahisi kabisa.
通通
Hmm? Hutoandika habari zangu mara tena kwenye magazeti, utakuwa unaandika habari za kunisifu mimi. Sawa? Habari ya misie usiandike kabisa. Wanataka ufanye vituko, sasa waandishi habari wanaweza kuwasaidia kwa namna fulani kufukia fukia mambo yao.
心。叶夫人
Kwa naomba ufanye hivyo. Nataka umama anipende mimi, lakini naona analeta ujinga ujinga.
就是他
Kwa niahidi kwamba baada ya hiyo hongo ya mapenzi basi utanisikiliza mimi, si ndio? Jamaa akamshangaa sana binti. Kwa nini anazungumza maneno kama haya?
心
Mimi ndio Jiangxing, mimi hapa. Mimi ndo mhusika sahihi wa ile familia.
的爱妈妈，
Kwa nini mama anipendi mimi? Kwa nini kila saa tu anaona kama vile mimi simtoshi?
可以这样写。
Naomba uniandikie habari zangu vyema. Sasa jumlisha na pombe amelewa binti. Anaongea upumbavu upumbavu tu hapa. Jamaa kabasi, hamna shida, usijali.
对你打起，
Nitaandika hizo habari. Inaonekana habari zangu zinakuwa affect sana kwa kiwango kikubwa, eh? Basi nitajitahidi kuandika habari ambazo unataka wewe. Siku inafuata asubuhi kichwa kinamuuma kweli, maana issue ya jana alilewa sana pombe. Mara mzee mzima naye ameingia fande huyu. He.
你怎么还在这睡？
Unalala mpaka saizi mpuzi mkubwa wewe.
老太，
Misalai huyu hapa.
身体不舒服，
Basi jisikii vyema, jana nilikuwa nimelewa sana. Hakuna cha kujisikulewa sana.
要是
Fanya kaja jana ulishindwa kufanya vile. Sawa, leo fanya. Sikiliza. Kamata hiyo.
赶紧的，
Nenda sasa katie sumu ile dawa. Ile kile kinywaji. Hafi leo mapema.
不雨季，快点！
La sivyo tutakufa pamoja sisi eti. Fanya haraka. Ala, jamaa anamforce kila siku anatakiwa kumua mama chap chap. Muda unazidi kwenda. Mama kaletewa dawa huku chumbani. Na sijui binti ameshaeka sumu kweli. Mama anapiga ile dawa fresh, anakunywa ile dawa. Sasa huyu mama mfanyakazi wa nyumba alishaanza kupata mashaka. Kana huyu anachungulia chungulia nini hapa? Na toka mwanzo walikuwa hawamwamini kabisa bibi huyu. Kuna mambo yanaendelea hapo, akaanza kupata mashaka.
给我吧。
Aleta.
Hii ni sumu ambayo itakuwa inamtoa mama duniani taratibu taratibu mpaka siku inamzidi anakufa bila shida. Ndicho alichokidhamiria. Basi wakati huo bibi alikuwa anacheki ile zawadi ya mama. Vipi sasa?
叶夫人的感
Naona ni kadi tumepewa na Misaye. Na tushukuru sana. Ni kadi ambayo tunamwandalia Misaye.
花
Sasa binti anasema natakiwa tuambatanishe na maua pia.
好，
Naonekana yule mama anapenda maua sana. Hata mimi mwenyewe napenda maua. Kuna mahali niliona maua fulani, yale maua kila nikiyatazama nyumbani kwa bwana nani yule?
去问他家
Xing Shao.
可以。
Achana na masuala ya maua bana, we vipi? Jamaa hataki kabisa binti azungumze habari ya Shao. Kwa sana juu yule ndo alomporo mwanamke.
好了，
Kwa sasa hii iko siku anaweza akapata kumbuka. Bwana unaona wivu kweli yani. Sasa wivu wa nini?
啦，
Wewe tayari tunafunga ndoa kisha kutome ni wivu wa nini? Basi hamna shida, sawa?
天不过是个。
Nielewa jinsi unavyojisikia na mimi sitaruhusu tena hivyo.
说了，我不是都已经辞职了吗？
Sitaruhusu hivyo, sawa eh?
我就是在意，我不允许你再提
Jamaa amechukia bana, mimi sitaki umtajitaji mtu hapa kila saa. Sipendi kabisa.
好了好了好了，
Okay.
大
Sitamtaja tena.
不生气了好不好？
Basi acha hasira, sawa? Acha hasira.
生气。
Sawa, mimi sina hasira.
我去找徐官谈谈婚礼的事。
Okay, mimi naenda kumwona Singwa kwa ajili ya maandalizi ya harusi. Haya. Basi mambo yanazidi kubamba hivyo, lakini bado jamaa na mashaka mashaka, lolote laweza tokea. Ndoa ni wiki ijayo. Hiyo hapo ilikuwa ni sehemu ya 35. Tunakwenda katika sehemu ya 36 zaidi sana. 36 tena hii hapa.